Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumekuja na neno la Mungu. Mungu anataka kusema na wewe wakati huu.
Yes.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema uwana wa Mungu na mamlaka juu ya mapepo.
Ndio. Pepo
Tunataka ujue, tunataka ujue. Je, wewe ni mwana wa Mungu au ni mtoto wa Mungu?
wa Mungu.
Ni lazima kanisa litambue nafasi kama wana wa Mungu.
Mungu.
Lazima wajue kuwa wao ni wana wa Mungu, watoke kwenye utoto waende kwenye uwana wa Mungu.
Sasa hapo mwinjilisti, samahani, sijaelewa kati ya tofauti kati ya mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu.
Amen, amen.
Unaweza kutueleza zaidi kwamba mwana wa Mungu ni huyu na mtoto wa Mungu ni huyu?
Amina, amina.
Yes.
Tunapozungumzia mtoto wa Mungu, hii ni hatua ya kwanza mtu anapompokea Kristo.
Yes.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Yes. Mungu.
Ndio hao waliaminiwa jina lake. Mtu tunapokuja kumuita mtoto wa Mungu ni huyu ambaye bado ni mchanga, bado ni mchanga.
Yes.
Ndio maana katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa watu hawa bado ni watoto wachanga na wanahitaji kufundishwa, bado hawajakomaa.
Wachanga. Yes. Yes.
Ni kama vile katika familia, bado mtu hajafika kwenye level za kujitegemea, bado hajapevuka, huyu tunamuita mtoto.
Yes. Mtoto.
Sasa ukija katika upande wa kiungu, unapokuwa bado mchanga kiungu, yaani bado mchanga, wewe huna mamlaka, wewe hauna mamlaka ya kiungu.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa tunapokuja kufundisha kwamba uwana wa Mungu na mamlaka juu ya mapepo, sasa elewa upo kwenye nafasi gani.
Yes.
Sasa tunapokuja kuangalia uwana wa Mungu, huyu ni mtu aliyekomaa, huyu ni mtu anayetembea na Roho wa Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa tukirudi kwenye pointi, unawezeje kuwa na mamlaka? Ni lazima uwe mwana wa Mungu na sio mtoto wa Mungu. Utoke kwenye utoto uingie kwenye utu uzima, yani ukomae katika neno. Sasa tunakuja kuangalia ikiwa Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alifanyika kuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Biblia inasema katika kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 11.
Yes.
Soma mwalimu.
Unasema hivi, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Yes.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Swali, wewe ni mwana wa Mungu au ni mtoto wa Mungu? Swali ni kwako msikilizaji na mtazamaji. Wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa mapepo yamemtambua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, wakati Mafarisayo bado wanambishia kuwa yeye ni mwana wa Mungu, amewezekaneje kuwa mwana wa Mungu? Lakini ulimwengu wa roho, mapepo yanatambua kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Kabla ulimwengu wa mwili haujatambua kuwa huyu ni Kristo, ni mwana wa Mungu, lakini ulimwengu wa roho umeshajua kuwa huyu ni mwana.
Wa Mungu.
Amefanyikeje kuwa mwana wa Mungu? Amefanyikeje kuwa mwana wa Mungu? Kwa nini mapepo yanaanguka mbele zake anasema wewe ndiwe mwana wa Mungu? Kwa nini sisi leo tunaojiita wana wa Mungu mapepo hayasalendi mbele zetu? Kwa nini leo sisi tunaojiita wana wa Mungu mapepo yanakuja kuabudu na sisi katika madhabahu za kiungu?
Yes. Yes.
Why? Ikiwa mbele za Kristo yanaanguka yanasema hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa nini leo mapepo yanatawala kwenye mahekalu? Kwa nini leo mapepo yanatawala ndani ya watu? Kwa nini mapepo yanatawala ndani ya watu ambao wanajiita ni wana wa Mungu? Kwa nini leo? Ukitaka ujue kuwa wewe ni mwana wa Mungu, basi angalia katika kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 11. Jipime katika andiko hilo kisha ujue utaenenda vipi katika Mungu. Maana wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Sasa hapo mwinjilisti, kwa hapa nakuja kujifunza kitu kimoja ulivyokuwa unafundisha hapo.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Nimeona kitu kimoja hapo kwanza.
Yes. Ndio.
Nimeona kwamba ili mtu uwe mwana wa Mungu, sawa, inatakiwa kwanza uwe umejawa na Roho Mtakatifu na hata pepo wakikuona wanachafukwa, yani hawawezi kukusogelea, na hata wakikuona ukisema tu toka, pepo anachomoka.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amina.
Na hapo nikirudi hapo kusema kwenye watoto wa Mungu, sasa ninaona ni wale ambao wameokoka,
Amen. Amen.
Wanaishi tu maisha, kwenda kanisani, labda kuimba nyimbo, lakini hawamtafuti Mungu kwa undani.
Amina. Amina. Yes. Ndio. Ndio.
Hawatafuti ile nguvu ya Mungu.
Yes.
Hawajazi ndani yao.
Ndio.
Hawali neno la kushiba.
Amina.
Kwamba wainuke.
Amina.
Yaani wainuke, Roho Mtakatifu ajae ndani yao, nguvu ya Mungu ijae ndani yao, yaani wawe na nguvu ya Mungu ile ambayo hata pepo akiona aogope kabisa na mwenyewe aseme huyu kweli ni mwana wa Mungu.
Amen. Yes.
Kwa watu wengi wanaishia kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Yaani kigezo cha yani kutokana labda na somo watu hawajajifunza, ama wachungaji wao hawafundishi au watumishi wanaowaongoza hawafundishi kwamba kuna vyanzo viwili, kwamba unatoka kuwa mtoto ndio unaenda kuwa mwana.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hapo tofauti ambao mwinjilisti alikuwa anaongelea hapa kwamba kuna utoto ambao sasa ndo kama tuko wachanga, yani kama tumetoka kuzaliwa, alafu mwisho wa siku tunakuwa wakubwa, ambao sasa tukishakuwa wakubwa, ambao sasa tunajitafutia wenyewe.
Yes. Amen. Amen.
Tunajitafutia wenyewe ndo tunakuwa kwamba ni wana wa Mungu. Ila pale wakati tuko watoto ni Mungu anatupa tu zile baraka nini, yani anatubeba beba, sio anatubeba beba fulani kama mama anavyombeba mtoto wake, lakini tunavyoenda kukua tunakuwa wana ambao tunakuwa tuna nguvu mpaka hata mapepo wakituona wanatuogopa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Nimejifunza kitu kikubwa sana hapo mtumishi.
Amina. Amina. Na hii process ya mtu kutoka kwenye utoto kwenda kwenye uwana.
Yes.
Sasa hii ni process ambayo Mungu ameweka ndani ya watumishi ili Mungu aanzishe kitu kutoka kwa hawa waumini.
Mm.
Kwa hawa waumini lazima wafundishwe, lazima viongozi wainuke kuwajulisha hawa watu kwamba inatakiwa kuinuka, inatakiwa mtoke hizi level.
Mm. Mm.
Paulo anapokuja kusema kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma itendeke, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila elimu, tukichukuliwa kwa ujanja.
Mm. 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 Yes.
Hiyo ipo katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 14 huko.
Mm. Yes.
Utajua, utajua, utajua. Kwa inahitaji kanisa kufundishwa lijue nafasi yao ni nini.
Ni.
Lazima mtu atambue nafasi yake ni nini katika uungu.
Ni.
Lakini unatambueje kuwa wewe ni mwana wa Mungu? Jipime katika andiko. Lakini wana wa Mungu, hata Kristo mwenyewe alitoka kwenye utoto akaingia kwenye uwana. Aliingia wapi? Wakati anazaliwa aliitwa mtoto, lakini alipobatizwa akaitwa mwana wa Mungu. Sasa tu kitendo cha kubatizwa tu Yesu, hapo ndipo akaanza kuitwa mwana wa Mungu.
Mm.
Roho wa Mungu alishuka juu yake kama ua.
Mm. Mm.
Hiyo unaweza ukasoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Ngoja tuangalie hapa, endelea kuangalia mwalimu unapoendelea kuachilia somo.
Mm.
Sasa wakati Yesu tu anabatizwa, Roho wa Mungu alishuka kama ua ndani ya Kristo. Na Mungu akasema huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Hapo akaanza kuitwa mwana. Sauti ilisikika wapi? Mbinguni. Sasa wewe umebatizwa mpaka leo, lakini mamlaka ya kiungu hauna ndani yako. Lakini mtu anapokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, hapo ndipo mtu anapoanza, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeachilia nuru na mamlaka. Mtu huwezi kuwa na mamlaka ya kimungu kama huna Roho wa Mungu. Soma kwanza, soma tuone Yesu
Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 nao unasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
mchakato huo ndio. Amen. Amen. Ndio.
17.
Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amina. Wakati tu anabatizwa, mbingu zikafunguka. Mbingu zikafunguka. Ikasikika sauti inasema, huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa naye.
Naye
Kwa hapo ndipo ilikuwa starting point ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Ndio maana kila alipokuwa akienda, nguvu ya Mungu ilikuwa inadhihirika. Wakati mwingine akafika mahali, akafika Yerusalemu, akafika Nazareti, akafungua katika chuo cha Isaya, akasema Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia Mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu wakapate kuona. Ni kwa sababu Roho wa Mungu.
Sasa tunaomba kwanza mtumishi anayetuangalia, yoyote anayetuangalia, wasauna wakati huu Roho wa Mungu akaingia ndani yake, akafanyike kuwa mwana wa Mungu na si akatoka kwenye ile level ya kuwa mtoto na akapande kuwa mwana wa Mungu. Tunaomba watumishi wote ambao wapo huko, ambao wamebaki kuwa watoto, wainuke wasau na wasimame wapate ule uweza wa Mungu na kuwa wana wa Mungu.
Amina. Biblia imesema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu za adui. Sasa nguvu za adui, kwa nini roho zinatawala kanisa? Biblia inasema naye akawaleta wanafunzi akawapa mamlaka, akasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, watatoa pepo kwa jina langu.
Yeah.
Ikiwa sisi ni wana wa Mungu, nguvu alishatupa, nguvu alishatupa, nguvu alishatupa. Ni lazima tujue nafasi yetu katika Mungu. Kristo kila alipoenda na kila walipomwona wapepo wachafu walilia mbele yake wakisema, hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini leo kanisa linatembea chini ya nguvu za giza? Kanisa lisipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu haliwezi kushinda hata siku hii.
Mungu.
Yeye anasema Mungu ni Roho na wamwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli, maana yeye atafuta watu kama hao ili wamwabudu.
Na kweli.
Ukija kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Sidhani kama huyu mtoto ataingia mbinguni. Mimi sina uhakika kama huyu mtoto ataingia mbinguni. Hilo mimi sina uhakika kwamba huyu mtoto ataingia mbinguni. Hiyo mimi sina uhakika. Soma Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Sidhani huyu anayeitwa mtoto ataingia kwenye ufalme wa Mungu. Sidhani.
Yohana
Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Sidhani huyu mtoto kama atamuona Mungu. Sidhani. Yesu alitoka kwenye hatua ya kuwa mtoto akaenda kwenye uwana.
ngapi?
Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Soma hapo tuna ndio.
Anasema, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
Amen. Amina. Na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake ili atakapofunuliwa msiaibike atakapofunuliwa mbele yenu. Sasa hawa watoto hawajaingia hata ndani ya nani? Ya Mungu. Sasa hawezi, ndio maana akiwa ni mtoto lazima, ndio maana leo kanisa linatembea kwenye mambo mabaya. Ndio maana kanisa leo sio mfano wa kuigwa miongoni mwa watu walioko ndani ya kanisa, kwa sababu bado ni watoto. Sasa kama ni watoto, sasa yeye anaposema sasa watoto, sasa watoto, sasa na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri wala msiaibike, kwa sababu hawa hawajakaa ndani yake. Unapokuwa mwana wa Mungu, huyu ni mtu ambaye anatembea na Roho wa Mungu na lazima atashinda popote.